Meneja habari la mawasiliano wa kikosi cha Simba Ahmed Ally akizungumzia ishu nzima maandalizi kwa upande wao kuelekea mechi dhidi ya Gaborone United Jumapili ya kesho kutwa, kushinda kesho ndugu zangu. Na so far mechi ya mnyama kwa hiyo siku itapigwa saa 10 kamili za jioni, ila wananchi kesho mechi yao ni saa 11 kamili za jioni. Uwanja ni ule ule Benjamin Mkapa, tofauti ni siku tu na saa.
Yanga wenye jezi mpya.
Yanga jezi mpya.
Kwa hiyo msimu Yanga atatumia jezi tatu.
Game nyingi.
Ana ya kuanzia msimu, mabadiliko katikati ya msimu na ya kimataifa.
Na hii kibume zitatoka nyingine pia.
Afu mboga.
Kwa hiyo zitakuwa nyingi.
Akila kimataifa mimi nakushauri jambo moja Brain.
Wa, ndugu yangu Ebenye, hebu nizungumze mimi na wewe.
Kama una namba ya Sheria Ngowi, wewe muombe tu msamaha.
Sheria Ngowi.
Wewe binafsi Sablini Mpogole.
Haya kuamua manake hakuwa maamuzi sahihi Yanga kuachana na Sheria Ngowi.
Mimi naongea na Blaine
Kumbe shida ndio
Ebenye.
Mpogole. Blaine Mpogole, mwambie tu
ilianzia huko.
Bwana.
Sheria Ngowi kama tusamee rudi.
Sheria Ngoi tusamee.
Wewe mwambie tu Blaine Mpogole, wewe binafsi sasa mwambie Sheria Ngowi kwenye timu yako.
Bwana, mnyama jana tumemshuhudia dhidi ya Fountain Gate bwana. Wote tulikuwa pamoja, tumemshuhudia mnyama ameshinda game idadi ya magoli 3.
Yes.
Tuachane na ndugu zetu wa Sheria Ngowi. Wakwenda kupiga magoti.
Yes.
Tukashuhudia wachezaji walioanza na sofa mabadiliko ambayo yalikuja kufanyika, ikiwepo kuingia kwa Wilson Nangu, kina Neo Maema, Morris Abraham, sofa alikuwepo David Kameta pamoja na Alassane Kante.
Yes.
Haya ni maingizo ambayo tuliyashuhudia na timu tuliona kuna utulivu. Na niliona hata interview ya Hemedi Morocco nje ya Matola aliyesimamia mchezo. Morocco pia alikuwa sehemu ya maandalizi ya ule mchezo kwa kuwa na mechi ya CAF kwenye mechi ambayo inayofuata. Second half kila mtu alivutiwa na uchezaji wa Simba.
Ndio.
Kuna mtu kaja hapa Alassane Kante mmemwona? Kwanza kabla tujaendelea, vipi comment yako?
Ya, alicheza vizuri.
Maana kuna Conte na Kante.
Alicheza vizuri Kante.
Alicheza vizuri eh?
Ya, jana alicheza vizuri.
Vitu gani ambavyo uliona kabisa hivi huyu mtu ni mali kwa Simba? Na ni eneo gani hilo? Defensive ama ni central midfield
Mimi nilipenda tu ile position discipline yake, anavyo hold lile eneo ni mtulivu, kitu ambacho kilimfanya hata mwalimu akaamua kufanya mabadiliko ya kumtoa hata Yusuf Kagoma, akamuingiza Neo Maema.
position? Okay.
Kwa Simba walikuwa wanataka wajaribu kutengeneza zile pembe tatu nyingi uwanjani, hususan upande wa kulia, hususan upande wa kulia na upande wa kushoto kidogo.
Sogeza mic kidogo.
Kwa mfano upande wa kushoto kuna pembe tatu tulikuwa naiona muda mrefu sana. Jean Charles Ahoua, Elie Mpanzu, sometimes na Nabi Kamara. Huku kulia ndio unaona baada ya kutoka pia mtu kama Yusuf Kagoma, unaona alivyoingia Neo Maema, huku tena kulia ukawa unakutana na hiyo pembe tatu muda mwingi sana wanabadilishana kwamba Neo Maema, Morris Abraham pamoja na Shomari Kapombe, kitu ambacho kilimuia urahisi na nani Alassane Kante kukaa peke yake eneo la katikati na akawa anaweza kudistribute mipira kwa haraka. Na kipindi cha pili Simba waliweza kuabsorb ile pressure yote ya Fountain Gate kwa ambayo ilikuwa ni rahisi kidogo.
Okay.
Kwa performance ya zile dakika kadhaa alizocheza ni nzuri, kwa sababu sikuona akiwa kwenye ile pressure ya mchezo.
Pressure kubwa sana.
Kwa hata game nyingine alizopata nafasi pia kiwango chake kilikuwa ni kizuri.
Sasa kwa ndivyo hivyo. Okay. Tutaposogeza vizuri mic sasa. Kwa game hiyo ya jana ambao unazungumzia pia baadhi ya wachezaji ambao hawakupata pressure ikiwepo pia Alassane Kante, kwa mtizamo wako wewe unaelekea kwenye big game. Margin ya goal of course sio kubwa hivyo, yani like ni game mfano ambayo ni 50-50 hadi saa hizi.
Yes.
Yani kama hakukuwa na goli ile mechi.
Goli moja ni dogo.
Jana nasema kwamba hakukuwa na pressure kubwa sana. Uone reaction ya baadhi ya wachezaji. Japokuwa kwenye basic kwa kila mchezaji anaweza kalitimiza wajibu wake.
Ndio.
Kama kuna sehemu mimi ya kupiga pasi nitapiga pasi ambayo ni timilifu. Sehemu ya kukaba positioning yangu of course ikae vile vile.
Kasolo Mzamiru.
Of course. Nimesoma comment kijiwe cha kahawa moja hivi. Kwa hiyo Matola ameamua aanze na homeboy wake.
Hakuwa na game nzuri. Hakuwa na game nzuri hususan kipindi cha kwanza.
Alikuwa game nzuri yetu. Kwa hiyo haukutumika unyumbani kupanga kikosi.
Inawezekana sijui alifanya nini mazoezini, ila game ndio maana hatukuona ule mpira wa Simba kidogo kipindi cha kwanza.
Game ya pressure.
Yes.
Kagoma ndo alitoka dakika 65 hapa.
Yes.
Naona marudio pia.
Akaingia Neo Maema.
Sasa sijui leo Fountain Gate sijui atapambana arudishe. Sasa kwenye hiyo game ambayo ni ya pressure. Kwa game ya jana, unamwona mnyama anatoboa pia kwa idadi kubwa magoli kama tulioshuhudia jana. Ukirifana game ya awali ambayo Gaborone United walikuwa uwanja nyumbani.
Ni ngumu kwa sababu kitu ambacho nilikinotice kwa hao jamaa au Gaborone United, Wako utimamu wao wa kimwili wako vizuri sana. Inaonekana wamekula sana tizi wale jamaa. Yaani zile 50-50 nyingi wachezaji wa Simba ilikuwa ngumu sana kuwatoa. Na vimo pia vilikuwa vinawasapoti. Wana wachezaji ambao ni warefu kidogo na wana miili mikubwa. Kitu ambacho kilikuwa kinawawia ugumu kidogo wachezaji wa Simba. Kwa sababu ukiangalia wachezaji wa Simba wengi maumbo yao sio makubwa sana. Wachezaji wenye maumbo makubwa kidogo labda huyo Alassane Kante, let's say kidogo Nabi Kamara au na Soa ambaye hiyo mchezo wa kucheza na mtu kama Chamou Karaboue kidogo. Lakini hapa eneo la katikati hapo wengi walioanza ile game unaona wachezaji ambao maumbile yao ya kimwili yako makubwa sana.
Unaona kabisa.
Kwa hiyo ndio maana tulikuwa tunaona game ambayo ilikuwa na kugongana sana, hata upatikanaji wa nafasi pia ulikuwa ni mgumu. Timu zote ziliweza kufinya ile mianya ya kutengeneza nafasi. Kwa hiyo nategemea the same game, lakini kama kuna umakini kidogo wanaweza kuongeza Simba kwa hii game ya Jumapili, basi wanaweza kujikuta wanaweza kutengeneza nafasi zaidi za mabao, kwa sababu hawa jamaa eneo lao la kiungo la chini linaonekana halijatulia. Sijui kama ndio hizo choice wanazo, ila kwa wao wachezaji ambao tuliwaona game ya kwanza, unaona wachezaji ambao uwezo wao wa kuzuia kulinda ile backline yao ni mdogo. Alafu pili, swala zima la kutuliza tempa ya timu, viungo wao walikuwa wanapata shida. Kwa muda mwingi walikuwa wananyanyua mipira mirefu tu, kwa sababu wana wachezaji ambao wana kasi mbele na wana uwezo wa kudribble, lakini ilikuwa inawawia ugumu kwa sababu walikuwa wanashambulia na watu wachache. Kwa hiyo sidhani kama ni mchezo ambao tunaweza tukashuhudia goli nyingi sana kwa approach ambayo niliiona hao jamaa wanacheza mechi ya kwanza, na ukizingatia wanakuja kwenye mchezo ambao hamna mashabiki, naamini hata wao pia inaweza ikawa ni boost kidogo kwao kuamini kwamba wanaweza wakaperform. Na sidhani mara ya mwisho nimeona mechi hapa Simba anacheza ina washabiki, tumeshuhudia hata goli hata 4 overall yani.
Of course.
Naweza nikawa narudi nyuma kidogo sipati, labda mnaweza mkanikumbusha. Ni game ambayo pia hata ile amsha amsha inakuwa ni ndogo kidogo. Kwa hiyo nadhani kwa aina ya matokeo yaliyopatikana Simba sawa yuko hapa hand, lakini kwa hao wapinzani pia scoreline ya bao 1-0 inaweza pia ikakupa hope mpinzani kwamba kuamini kwamba kama tukiweza kupata bao la mapema tunaweza likatuendelea kutoka mchezoni, au tukaendelea kukaza hivyo hivyo kumeza ile pressure ya Simba tukapata goli tukaenda labda penalty ambao unaweza kukuta labda wamejiandaa kwenye hilo swala zima.
Okay.
Kwa hiyo nadhani issue hapa ni Simba hakikishe anafanya vipi anaweza kupata bao la mapema.
Okay.
Unapokipu mchezo bila bila kwa mazingira ya 1-0 ambayo aliyapata ugenini,
Yeah. Na bado tuna sheria ile ya goli la ugenini sijui nini.
unaweza ukampa mpinzani pia fursa ya kuendelea kupata ile hope, kwa sababu unajua mpira ukiachana tu na kwamba unachezwa tu, lakini pia moja ya kitu ambacho kina influence matokeo ya mpira wa miguu huo ni swala zima la saikolojia.
Okay.
Kuna kipindi mwaka namalizia kidogo, mwaka 2010 11 Arsenal anaongoza bao 4-0 dhidi ya Newcastle United. Half time dakika 26 tu Robin van Persie anafunga bao la 4. Kumbuka kabisa hapo. Nani Diaby anakula red card mapema kabisa kipindi cha pili, wameingia tu Diaby anakula red card. Goli zilianza kurudi hivyo kama utani. Ilivyofungwa goli la pili tu
Mentality watu kanaanza kukomaa huku ni
ukaanza kuona wachezaji wa Arsenal wengi kina Thomas Rosicky, kina Clichy wameanza kama yani wanatoka mchezoni.
wote.
Game wakamwachia Szczesny. Szczesny akawa na kazi ya kusave tu mashuti ya kina Nolan mpaka baadaye dakika za mwishoni marehemu Cheketi yote piga bakora goli kafungwa. Kwa sometimes football inaweza ikaafektiwa na unavomweka mpinzani mchezoni. Kuna muda unakaa game ni bila bila. Inacheza kwa mfano timu kubwa labda Real Madrid, labda anacheza na mtu kama Rayo Vallecano. Dakika 70 unaona bila bila. Unaona Vallecano wanaanza kuja. Kuna muda unakaa kwenye TV mwenyewe unasema hii game Madrid anaweza akapoteza. Kwa sababu unaona kuna ile hope ya.
Okay, Ben. Japo tabari kifupi sana Wakanda. Kuna nyota moja inaitwa Morris Abraham. Huyu ndo Luis Miquissone mpya wa Simba. Endapo tu kama Simba wataamua kumpa chance. Mimi kwa mtizamo wangu.
Yeah.
Lakini kama tuendelea na haya maisha ya kuendelea kuwaona hawa bwana kuwachukulia poa, ndio baadaye tutabadilisha hadi nafasi cha Sambe kwenda kwa fullback. Lakini Morris Abraham baada ya game imeisha, namuona Neo Maema ameenda kumposti kwenye IG yake. This guy akaweka kabisa pale mikono akanyosha. Kwamba huyu jamaa hatari sana. Comment yako kwa sekunde 30 tu. Morris Abraham kwa mtizamo wako ulivyomuona, ana deserve kuwepo kikosi cha kwanza cha Simba na anamtoa nani?
Morris ni mchezaji ambaye kwanza faida yake kubwa anacheza maeneo mengi. Anaweza akacheza namba 10, anaweza akacheza kiungo namba 8.
Ni versatile player.
Good enough. Yes, good enough kwenye kiungo na namba 8 ndio ubora wake ulipo. Ndani ya namba 8 kwa nini nasema? Kwa sababu ana hold vitu viwili. Kwanza anawaza twende mbele. Ukishakuwa na namba 8 anayewaza kwenda mbele, guarantee ni kwamba hata kama namba 6 wako hatojihusisha kabisa na mashambulizi, unabaki na mchezaji mmoja ambaye ni connector wa timu. Ana connect eneo la chini, alafu at the same time anaweza kuconnect eneo la juu. Jana ilikuwa ni rahisi sana kwa Seleman Matola kumpunguza Kagoma kumuingiza Neo Maema, kwa sababu Neo alikuwa anaenda kutake over eneo la shavu la kulia ambako alikuwa ametoka Kibu mara kipindi cha kwanza. Neo Maema ana take over shavu la kulia kumruhusu Kante kubaki kama holding, halafu Abraham Morris aweze kuchezesha timu kutoka kwenye eneo la katikati. Kwa hiyo hiyo ndio faida ambayo Morris Abraham anakupa nayo, kwamba ukimchezesha kwenye eneo la namba 8, hata kama namba 10 wako naye hatakuwa anajihusisha sana kwenye matengenezo ya nafasi, halafu namba 6 wako akabaki kama holding, basi una uhakika kwamba una mtu ambaye ana connect hizi safu mbili, safu ya ushambuliaji, lakini pia ana connect safu yako ya ulinzi ambayo naanzia kuiunda kutoka kwenye kiungo mkabaji kurudi kwa mabeki mpaka kwa magolikipa. Hiyo ndio faida yake. Ana uwezo wa kudribble, ana uwezo wa kupiga pasi za kwenda mbele. Sasa ni namna gani ambavyo anaweza kucheza kwenye pressure? Sababu jana game fulani ya kawaida ambayo haiwezi ikakupa description sahihi ya mchezaji. Kinachotakiwa ni namna gani ambavyo anazidi kuwa bora pale ambapo anakutana sana zile game zenye pressure kubwa, game ambazo zina demand mchezaji acheze kwa ufasaha kwa dakika zote 90. Akifanikiwa hilo, no doubt Morris ni moja kati ya wachezaji wazuri mno ambao kwenye kikosi cha Simba wanahitaji. I think ukaenda Barcelona kuna mtu mmoja anaitwa Pedri. Pedri ukimwangalia, Pedri sio stat pad. Pedri hana namba nzuri, ni moja kati ya viungo wenye namba za ajabu ajabu sana. Assist unaweza usimkute, magoli unaweza usimkute, lakini anakupa nini?
Contribution yake tu.
Yani namna ambavyo anai control game. Kuna muda distribution ile ya mipira, kwamba kuna muda unahitaji tu namba 8 ambaye ana uwezo wa kuchukua mali kutoka kwa kina Frenkie, akakaa na mali, akaangalia Rashford wewe umebanwa, Rafinha tunaondoka sasa hivi. Rafinha umebanwa, Lewandowski tunaondoka sasa hivi. Lewandowski umebanwa, kushoto sijui ni whoever atakayecheza, sijui ni Rafinha, sijui Yamal, yoyote, mali hii hapa tunaondoka sasa hivi. Haumkuti kwenye stats, lakini unamkuta kwenye namna ambavyo timu inacheza. Ndio tunaita tactical players.